Mabadiliko ya tabia nchi yameathiri upatikanaji wa kahawa, hali iliyopelekea kushuka kwa ukusanyaji wa kahawa na kuathiri upatikanaji wa mapato katika kiwanda cha kukobolea kahawa cha Mbinga. Kauli hiyo imesemwa na meneja uzalishaji wa kiwanda hicho, Mhandisi Rabieli Uromi.
Kwa ujumla msimu wa mwaka huu umekuwa na changamoto, na changamoto yenyewe ni changamoto ya hali ya hewa. Kwa kawaida tunategemea tarehe kama ya leo tunakuwa tumepata kahawa angalau tani 5,000 6,000, lakini msimu huu mpaka ninapoongea tuna tani 2,000 tu, na hii imesababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Hali ya baridi imeendelea kwa muda mrefu, na kwa sababu hiyo basi imechangia kwanza kahawa kushindwa kuiva kwa wakati, lakini hata hiyo iliyoiva kwa wakati basi imepata shida sana ya kukauka. Kwa hiyo mpaka ninavyoongea sasa hivi hapa kiwandani tuna kitu kama tani 2,000 tu, na kwa sababu hiyo basi unaona itachangia wakulima kuchelewa kupata pesa, lakini hata kiwanda, pato ya kampuni yatakuwa yameathirika kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya kutokupata malighafi kwa muda. Tangu kuanzishwa kwa soko huria, kiwango cha juu sana ambacho tumewahi kupata ni tani 12,000. Kabla ya soko huria kilikuwa kiko kiwanda pekee kwa Mbinga, na kwa wakati mmoja kiliwahi kupata tani 14,000. Mwaka huu tunategemea kupata au tuna malengo kupata tani 10,000 kwa msimu. Yaani hiyo kutokana na hali ya uzalishaji tunavyoiona. Mwaka jana tulilenga kukoboa tani 10,000 kama mwaka huu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tulikwenda kwenye tani 12,400. Kwa hiyo tulizidi kidogo lengo.
Wafanyakazi wa kiwanda hicho na wakulima walikuwa na haya ya kusema.
Kazi hizi kidogo zinatusaidia, lakini kuna changamoto. Kahawa inapatikana kwa shida, kwa hiyo tunakuja kwa wiki, inawezekana kazi tukafanya kwa siku moja au mbili. Sasa tulikuwa tunaomba tusaidie kahawa iongezeke, tuweze kupata kipato ili tuweze kukimu na familia zetu.
Kwa sisi wakina mama kweli tunanufaika na tunafarajika kwa kupitia hapa MCSCO. Kitu kingine, hata mimi mwenyewe hapa binafsi nilikuwa nategemea na bwana wangu ambaye alikuwa anafanyia kazi hapa kwa kiwandani. Mwaka aliofariki kwa kweli nilipata tabu, na nilivyofika hapa kuanza hiyo kazi kweli inanisaidia hata mimi mwenyewe kwanza naridhika.
Na hiki hapa kiwanda cha MCSCO Mbinga tunafaidika sana wamama, wadada, wakaka na kusomesha watoto tunafaidika kwa hii hela tunachongea kahawa.
Sisi kama wakulima, matarajio yetu sisi ni huduma. Ni huduma, tukipeleka kahawa yetu kiwandani, turudi na stakabadhi, tukawaridhisha wakulima wapate hela. Hayo ndio matarajio. Na hela inatusaidia kwa ajili ya kuchumia kazi za mwanzo mwanzo na baadaye kwa ajili ya matumizi mengine ya kawaida ambayo yanatuhusu katika maisha yetu.
Nikiripoti kutoka wilayani Mbinga mkoani Ruvuma, Innocent Horomo wa Ruvuma TV.